Safina.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni katika hapa bunge la mwananchi Chokaa, na hapa basi niko na muwaniaji wa kiti cha MCA katika eneo la Mihango na ako katika chama cha Safina Party chenye ambacho ni cha Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Yes.
Ningependa kwanza kabisa akajitambulishe kwa jina.
Oh.
Mic yako.
Vile vile mnajua ni PK kiboko ya wale ambaye wanawania kiti ya MCA, na mnajua vile niliwafanya last time. Jina yangu ni PK hivyo hivyo tu.
Umesema vizuri kwamba unawania kiti cha MCA katika eneo hili la Mihango.
Yes.
Je, ni mara yako ya kwanza ama ni mara ngapi hivi sasa?
Oh, ni safari ya pili kwa sababu wakati wa nyuma nilikuwa kwa msafara ya kuwania, isipokuwa sasa vile vile nimelelewa kuwa ni mtu wa kusikiza. Mzee Raila Odinga aliniita akaniweka chini akaniongelesha kuwa niwachie mwenzangu ambaye tulikuwa na yeye kwa ballot. Nikabidi nikasikia kuongea kwa mzee nikamwachia. So this time round nimesema nimekuja na Safina Party na sitawacha, nitaenda mpaka mwisho.
Na je, hii Safina Party je, inajulikana ama ni party tu yenye ambayo inajulikana tu na wewe na wengine wawili tu?
Hakuna mtu mwenye ajui party leader wangu iwe Mheshimiwa Honorable Jimmy Wanjigi, kwa sababu huyo ni mtu anajulikana kutoka guka yake yeye mpaka saa hii. Ni mtu anajulikana dunia mzima, serikali, mpaka hata mtoto ambaye hajazaliwa anasikia tu hiyo story ya mheshimiwa wangu party leader, kwa sababu ni mtu amejulikana, hakuna mtu amjui, na yeye ndio opposition strong kwa serikali ya William Samoei Ruto. Yes.
Na katika eneo hili la Mihango kuna watu wengi na kuna vyama vingi katika taifa letu la Kenya. Mbona wewe mwenyewe uliamua kuchagua Safina Party?
Kwa sababu Safina Party tutasafisha ile manjia mbaya mbaya, zile vitu walikuwa wana promise kufanyia vijana wa mara wametenga, wamefanya, wanapiga picha, wanapost vitu hawajafanya. So kwa Safina Party tunakuja kutengeneza, kusafisha kila kitu ikuwe sawa. Yes.
Na je, kabla wewe kuchaguliwa mheshimiwa, maybe huenda basi unaweza ukasaidia vijana watatu hivi kuwa support, kuwa empower, ama lazima uingie kwa ofisi kwanza ndio kuja ku empower vijana kwa ground?
Asante sana. Kuna kitu nataka ni kujibu Mr. Speaker, kuwa wengi wetu leo wanaahidi vijana kuwafanyia vitu so that wakiingia pale kuwapata kwa ofisi yao itakuwa ngumu. Hapo sasa ndio watakuwa locked kuwaona, ndio umfikie. Unaweza book leo na umuone hata next year. Kwa sababu gani? Anaona kuwa yeye alitumia jasho yake kufikisha mtoto ama kumpeleka venye nilisikia ndugu yangu mwingine anaongea kuhusu sijui Brian hapo. Kesho akishaingia atasema kuwa alitumia mali yake kufika pale, awaweke kama daraja, sasa wafungie mlango kurudisha ile mali yake. Mimi nataka kuambia hivi. Juzi tumekuwa na party leader, kuna ile mikakati mzuri ambayo tulipanga, alinipangia kama MCA wake ambaye anawania kiti na party yake. So tuko na mikakati sana sana tutaanzia na mambo ya disable, wajane na yatima. Hiyo ndio mikakati tuko naye sahi tukiendeleza kutengeneza maneno yetu. Yes.
Bila shaka basi kumbuke kwamba anajulikana kama vile PK mwenye ambaye ni mgombeaji wa kiti cha MCA katika eneo hili katika chama cha Safina Party, mpenzi mtazamaji.
Yes. Yes.
Na je, kama wewe mwenye na ambaye umesema kwamba ni mara yako ya pili katika kiti hichi, je, uko na uhakika kwamba huenda utachaguliwa katika awamu ya mwaka 2027?
Yes. Oh, sitakudanganya Mr. Speaker, kwa sababu hata wale wako hapa wanajua mimi ndio kiboko yao ya Mihango Ward. Na vile vile niko na watu na najua msimamo yangu na najua nguvu yangu mahali inafikia. So mimi niko na hakika kuwa 2027 mimi ndio naingia kwa MCA ya Mihango Ward na Safina Party ya Right Honorable Jimmy Wanjigi. Yes.
Na je, katika upande wa gavana katika kaunti ya Nairobi, sijui unaonaje hii mambo ya gavana?
Oh, mambo ya governor sikutaka kunena hapo sana isipokuwa tulikuwa na ambaye sasa anatoka kwa kiti ya ubunge, Mheshimiwa Babu Owino ambaye anawania kiti ya ugavana na vile vile anawania kiti ya ugavana. Haitakuwa rahisi sana pande yake, isipokuwa sitakata kauli kuwa hataipata ama hataingia ama hataingia.
Kwa sababu ukikuja kwa uwanja kila mtu anajua nguvu yake na anajua mahali amekanyaga. So mimi siwezi muombea vibaya siingie, kwa sababu nikimwombea vibaya nami pia yangu wengine wataniombea vibaya.
Kwa hivyo Mheshimiwa Babu atawania na kiti cha Safina Party ama vipi?
Mheshimiwa Babu Owino nikisema atawania au governor na kiti ya Safina Party, hiyo nitakudanganya. Babu ako na Linda na Mwananchi, sijui ako na Linda ya Mwananchi ama ako kwa ODM yake sitaki kujua, lakini kitu najua anawania kiti ya ugavana. Mimi sitaki kunena hapo sana kwa sababu sijafika hiyo kiwango.
Bado tunachambua.
Naye pia kitu moja nataka kukurekebisha Mr. Speaker, kuwa kutoa ambaye yuko kwa kiti sahihi ni ngumu kwa sababu Bwana Sakaja kuna vile amepanga pia yeye mikakati yake. Naye sitasema kuwa pia pande ingine kumtoa ni ngumu ama arudi. Itategemea na nguvu ya mwanaume. Unajua mwanaume ukishajishika ukasikia kitu yako imekutosha mkono, ukitoka kwa nje unajua kutongoza msichana, natongoza huyu, natongoza huyu, ni nguvu yako. Yes.
Kwa hivyo umesema vizuri ya kwamba hii chama yenu ya Safina Party huenda basi haina mgombeaji wa kiti cha gavana katika kaunti ya Nairobi ama vipi?
Hiyo sitasema hakuna kwa sababu kama MCA ndio iko na ni mimi. MCA iko, women rep iko, mikakati iko imepangwa, isipokuwa sasa party leader wetu sio mtu wa kutoka tu kuongea ongea ovyo ovyo, lakini hizo seats zote ambayo watu wanawania ziko kwa mikakati na mtaziona hapa mbele, na this time round ni Safina Party itaingia kwa ugavana ya Kenya.
Haya. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa.